KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nimefurahishwa na kila kitu kuanzia maandalizi. Rest amefanya kazi kubwa sana, lakini mwamko wa watu na jinsi ambavyo watu wamejitokeza kwa wingi, watu wamependeza, watu wana furaha, kila kitu kilichokuwa kinaendelea hapa ni kitu ambacho kinafurahisha sana, kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema na tukimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu huwa anatulipa. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa kwenye utumishi kama ambavyo Upendo Nkone amekuwa kwenye utumishi kwa muda mrefu, na tumeona leo Mungu akimthawabu waziwazi, dunia nzima ikiona. Watu zaidi ya 5,000 walikuwa wanafuatilia kwa njia ya mtandao na watu waliojitokeza hapa ni wengi sana. Kwa hiyo hii tutie moyo sote kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kutenda yale yaliyo mema kwa wakati tusiotarajia. Mungu atatulipa na Mungu atatupa thawabu. Hili ni tukio kubwa na huu ni mwanzo wa kitu kizuri, na ninamtia moyo mbeba maono wa tukio hili ambaye ni Resti Bura aendelee kufanya kila mwaka. Kuna watu wengi pia ambao wanafanya kazi nzuri kama Upendo Nkone, waendelee pia kupata nafasi hizi za kusherekewa, kushangiliwa, kupewa zawadi. Iendelee kuwatia moyo kuendelea kufanya kile kitu ambacho ni kizuri na kile kitu ambacho kina impact kwa jamii. Tunapoona vipawa, tunapoona vipaji, tuvitie moyo, tuviinue na tuendelee kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kwanza mimi sikusubiri nipewe mwaliko. Nilipoona tu wanachanga mtandao na mimi nilichanga kwa sababu mimi napenda vitu vizuri, lakini napenda kuwasherekea wengine. Wengine wanaposherekewa, wanapofanya vitu vizuri, wanaposhangiliwa, na mimi nasikia vizuri kuwa sehemu ya kuwashangilia wale wanaofanya vizuri. Kwa hiyo mimi sikuwa nasubiri mwaliko, nilipoona tu tangazo mtandaoni kwamba tunachanga kwa ajili ya kumnunulia mtumishi wa Mungu Upendo Nkone gari, na mimi nilichanga pia, lakini pia nikawa nimeweka kwenye ratiba yangu kwamba kama nitakuwepo na nitakuwa na nafasi basi nitahudhuria. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuwepo na nimefurahia tukio zima kwa kweli, lilikuwa ni la baraka sana, tumejifunza. In fact, hatukutegemea kama litakuwa kubwa kama hivi ambavyo tumeona. Hii inatuonyesha jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Upendo Nkone amekuwa ni mama mwenye mguso na amegusa Watanzania wengi. Kwa hiyo hii endelee kumtia moyo kuendelea kufanya kazi nzuri ambayo amekuwa anafanya. Mimi nampenda na ninafanya naye kazi, mikutano yangu mingi namwalika Upendo Nkone. Kwa nini? Kwa sababu nyimbo zake zimejaa faraja. Yaani ukisikiliza nyimbo zake, kama ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa umechoka, kuna namna nyimbo zake zinakufariji. Kwa hiyo tunampenda kwa sababu anatufariji kupitia sauti yake, na vitu vingi anavyoviimba ni mapito yake mwenyewe. Kwa hiyo unajua mtu anapokuwa anafanya huduma kwa experience aliyoipitia yeye mwenyewe inakuwa na nguvu na inakuwa na mguso zaidi kuliko mtu anayefanya vitu ambavyo hajavipitia. Kwa hiyo Upendo Nkone amekuwa ni faraja, mimi namuita sauti ya faraja. Amekuwa sauti ya faraja kwa wanawake wengi, wanaume wengi, familia nyingi, na tunampongeza sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.